Tuelekee katika kaunti ya Kwale. Canaan, wakazi wanaandamana kuhusiana na ekari takriban 6500. Nicky Gitonga, hebu tueleze kabisa kilio chao ni kipi kwa ujumla?
Haya, asante Rashid. Ni kweli wakazi tayari wameweza kukongamana hapa na wamekuwa wakiandamana tangu majira ya asubuhi kulalamikia hatua ya serikali kupatia jumla ya zaidi ya ekari 6,000 kwa kampuni ya usagaji sukari ya kisqol ili kuwezesha kuweza kupanda miwa, na basi wakazi wanasema kwamba hatua hiyo itawapelekea basi kuweza kukosa ardhi ambao kulingana nao wanasema kwamba imekuwa ardhi ya babu zao. Lakini serikali tayari kama wiki mbili zilizopita hivi naibu kamishna wa kaunti ya Kwale eneo hili la Lungalunga anasema kwamba tayari serikali ishafanya maamuzi ya kuweza kuhamisha hadi katika sehemu nyingine katika eneo hili la Lungalunga, hatua ambayo basi haijapokelewa vyema na wakazi katika eneo hili wakisema kwamba basi ardhi hiyo ni ya babu zao. Na kwa sasa wacha nijiunge tu na baadhi ya wakazi tuwaulize, je, kilio chao ni kipi haswa na pengine wangetaka yapi serikali kuweza kuwafanyia. Pengine Jinora, utueleze mbona mwalia na mmeambiwa mhame?
Sisi twalia kwa sababu kwa majina anaitwa Ginora Kinyasi, mkazi wa hapa Kibiboni. Ni mmoja wapo wa wale watu ambao watakaoambiwa wataondoka. Lakini unavyoona hata katika bango hili sisi tuko na allotment letters. Hizi allotment letters hatujaambiwa ni kwa nini, hata hatujaelezewa chochote. Ile imekuja tu ni ghafla, tunaambiwa tutaondolewa. Sisi tunaulizwa tutaondolewa tupelekwe wapi? Hebu angalia umati, watu ni wengi. Na sasa pahali tutapelekwa tutatosha? Na pale tunapelekwa kweli hakuna wengine. Sasa kilio chetu ni kwamba allotment letters tunazo, tumezilipia. Tulikuwa tunangojea tu title deeds. Kilio chetu ni title deed. Serikali itupatie title deeds.
Ni wakazi wa kama ngapi mtaondolewa hapa?
Katika idadi yao wanasema kwamba ni 700, lakini tuko zaidi ya hivyo, kwa sababu pia watoto wetu wapo na wamefika age ya kunini na wamenunua mashamba hapa, na tuko zaidi ya 10,000.
Kwa hivyo ulikuwa mwatakaje?
Tunataka title deeds, hatutaki kuondoka. Tunataka mashamba yetu, hatuondoki. Ile tunataka kama wataka watuondoe, waje watu uwe. Haya.
Acha pate mtu mwingine, kijana pengine hapa kusema, anza na majina.
Naam, hichi ni kilio chenye tuko nacho na kilio chetu ni cha siku nyingi sana, na tumelia na tumeona kwamba haswa kati ya viongozi wetu kilio hiki tumekileta kwa sababu ya kwamba wamelala. Hii jambo lina zaidi ya miaka 3, lakini hakuna swala lolote lenye wamefanya. Si governor, si mbunge, si MCA, wote hakuna msaada wenye wanatupatia. Ndio maana tumefanya masuala yote kwa ajili ya kwamba tukongomane. Hao wazazi wetu wanalia kwa ajili yetu. Sisi hapa tulipo ni vitukuu, si wajukuu. Wazazi wetu wameishi miaka mingi. Sisi wengine ni vitukuu na hatujui mali gani tutae. Dhamana yetu hatutoki kwa sababu dhamana yetu ni shamba, na shamba ikiondoka sisi tufanyeje?
Kwa hivyo hamtoki.
Hiyo ni kifo, hatuondoki.
Mimi kwa majina naitwa Musa Awadh. Sisi tunasema kile ambacho tunasema ni kwamba hatutaondoka katika hii ardhi. Kwanza kwa sababu kwanza wanatuambia hizi allotment letter zetu zilikuwa revoked. Tunawauliza zilikuwa revoked na nani, lini na kwa nini? Na kama zilikuwa revoked na sisi tulilipa kulipia allotment letters, mbona pesa zetu zile tulilipa, maana tuko na receipt, kuna njia gani ambayo yatumika tupate ile haki yetu? Kwa maana hiyo tunasema ndio maana sisi tumesmell hii ni corruption, tena totally corruption. Ndio tunamuunga mkono rais kupinga ufisadi Lungalunga.
Kwa kifupi tuongee na jamaa wa shirika la Muhuri atueleze mtachukua hatua gani kama Muhuri. Anza na majina.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Mwangoka, mimi ni afisa wa Muhuri Kwale County, na kulingana na swala hili la ardhi tumeona ya kwamba serikali ina jukumu kubwa. Kwanza wahakikishe kwamba wananchi wako na haki zao za mashamba. Kwa hiyo serikali jambo alilolifanya ni kwamba ni kinyume cha sheria. Kwanza jambo muhimu ni kuhakikisha kwamba waketi pamoja na wananchi, wawaulize maoni yao, waketi pamoja na serikali ya county government, serikali ya national government, kisqol ambao ndio wahusika wakuu, wakuje waketi pamoja, watafute suluhu ya kudumu.
Kwa hivyo nyinyi mtafanya nini kama Muhuri?
Sisi kama shirika tumesema ya kwamba Process hii ambayo imefanyika haikuwa ya haki kwa sababu mwananchi hakuhusishwa. Na kama serikali itaendelea kuchukua hatua hii mpaka mwisho, sisi kama shirika tumesema tutaenda kotini kuhakikisha kwamba wananchi hao wa Canaan na viunga vyake muhimu wamepata haki yao ya kumiliki ardhi.
Asante, unaona mvua imetuzidia, tutaendelea na mahojiano baadaye. Kama ulivyosikia Rashid na Mugambi ya kwamba basi shirika la Muhuri na pengine wakazi katika eneo hili wataelekea mahakamani kupinga hatua ya serikali kutaka kuhamisha kutoka eneo hili ili kutoa nafasi kwa kampuni ya usagaji sukari ya Kisqol ili kuweza kupanda miwa yake. Tutaendelea kuwajuza ni yapi yatakayojiri katika eneo hili la Kwale, hasa kuhusiana na swala zima la utata wa ardhi katika kaunti ya Kwale. Tunaona kwamba mvua imeweza kutubariki, basi wacha turudi studio.